Kuhusu kadhia ya salati tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi anatuambia, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayehuisha usiku wa Ramadhani, atakayesimama usiku wa Ramadhani imana wa ihtisaba, akiwa na imani lakini vile vile akitarajia malipo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Na kwa neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa umma kama huu, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni tofauti na umma wengine wote, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatukirimu kwa kile ambacho kwamba tunakipata kwa kupitia faradhi, tukakipata vile vile kwa kupitia sunna. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man sama ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye kwamba atafunga mwezi wa Ramadhani vile vile imana, akiwa na imani, wa ihtisaba, akitarajia malipo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Kufunga Ramadhani ni faradhi na kusimama usiku wa Ramadhani ni sunna, lakini natija ikawa ni ile ile, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Ma taqaddama
Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile visimamo ambavyo kwamba tumesimama, atutakabalie, ajalie ni sababu ya kusamehewa dhambi zetu, tusitoke katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani isipokuwa tukiwa ni wasafi kabisa, maghfuran ama ghufira lana ma taqaddama min dhunubina. Ahibati fillah, salatu tarawih, hili ni jina limekuja baadaye, asili yake inajulikana kama qiyamu Ramadhan ama salatul qiyam. Swala ya tarawih inajulikana kwa salaf ridwanullahi alaihim, sawa ni kwa sahaba ama tabiina, kama salatul qiyam ama qiyamu Ramadhan. Naam, swala kama hii wa kwanza kabisa aliyoiswali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na zimekuja hadithi zaidi ya moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akaingia msikitini, ametoka nyumbani kwake akaingia msikitini. Taban hujurat za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zimeambatana ama zimeshikana na msikiti. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia msikitini kuswali, na ni Ramadhani na ni usiku na ni mwezi wa ruhania, maswahaba wako hapo, wakaingia nyuma yake wakaswalishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam bila ishara kutoka kwake.
Allahumma salli.
Mtume akawaswalisha mpaka kumaliza. Hebu tasawwar, imagine raha ya swala kama ile. Ni Ramadhani usiku, uko katika ibada swala, anayekuswalisha ni Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Masahaba siku ya pili wakaja, idadi nayo ikaongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kuswali, wakaswali tena nyuma yake. Baadhi ya riwaya zinasema siku ya tatu Mtume hakutoka. Baadhi ya riwaya zinasema Mtume akatoka pia siku ya tatu. Siku ya nne ndio hakutoka. Walipokuja maswahaba siku ya tatu kwa riwaya, siku ya nne kwa riwaya nyingine, wakawa wanamsubiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atoke, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka. Sauti zikaanza kunyanyuka, kana kwamba wanampa ishara Mtume, ya Rasulullah, tuko hapa tunakusubiri uje utuswalishe. Wakisema sala sala sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifika asubuhi akawaambia, haikunifichikia mimi hali yenu, nilijua kama mupo na mnanisubiri, lakini sikutoka kusudi kwa sababu nimehofia Allah subhanahu wa ta'ala asije akawafaradhishia swala kama hii. Angalia rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimehofia asije Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawafaradhishia swala kama hii, ndio maana sikutoka. Kwa hivyo ikaendelea, ikawa kila mmoja na swali kivyake, mbalimbali, hakuna jamaa katika msikiti. Hali hiyo mpaka Mtume kufariki. Saidina Bakar akashika khilafa mpaka kumaliza. Wakati wa khilafa Saidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, Saidina Umar akaona afrad na jamaat, watu ima mmoja mmoja ama vikundi vikundi wanaswali kila mmoja kivyake. Saidina Umar akawakusanya. Illa ya kufaradhishwa haiko tena, kwa sababu Mtume ashaondoka katika maisha haya. Kwa hivyo ile hofu ishaondoka, hakuwezi tena kufaradhishwa. Saidina Umar ibn Khattab akawakusanya katika msikiti wote pamoja, akawekea imamu ambaye kwamba ni Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alipata shahada ya usomaji Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitubainishia kila mmoja na miza yake katika umma kama huu. Katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake, na ni hadithi ndefu, tunataka hapa pa Ubay, akasema wa aqra'ukum Ubay, anayejua kusoma Qur'ani zaidi kushinda nyote nani? Ubay ibn Ka'b. Na ikaja katika hadithi nyingine, khudhul Qur'ana min arba'atin, chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne, min Abdullah ibn Mas'ud wa Ubay ibn Ka'b wa Muadh ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Kwa hivyo Saidna Umar anamtambua Ubay ndio mwenye kujua kusoma Qur'ani zaidi, akamweka kama imamu. Baadhi ya riwaya zinasema vile vile Tamim ad-Dari. Kwa hivyo katika riwayat ni Ubay peke yake, katika zingine walikuwa wawili, Ubay ibn Ka'b na Tamim ad-Dari radhiallahu anhum wa ardahum. Akawasalisha tarawih, ikawa ni swala ya pamoja kwa jamaa, watu wote wakiswali.